Mi ni mtoto wa pastor.
Eh? Wewe mtu wa pasta?
Yeah. Mi ni mtoto wa pastor.
Umelelewa kanisani, umekulia kanisani.
Nimelelewa kanisani. That's why I'm telling you this thing is right inside the church. Hayuko mbali, it's not far away.
Ni marafiki ndo walikuingiza kwa hii ama ilikuwa?
Okay. Unajua the moment Lily from school, it was in Form 1. Form 1, I was expelled from school. Reason being, niliambiwa nimechoma shule. There was a strike that happened and I was told I was the ringleader. In fact, niko Form 1, I don't know anything. Sijui vile kuna strike yangu, unaona? So that thing ilinitocha kabisa. Nikaambiwa naanza kuvuta bangi nini, I was expelled.
Na haukuwa unavuta bangi?
Sikuwa navuta, I was not, ni ile tu kuwa active.
Ehe, kusingiziwa tu.
Unajua kuna wale watu hyper in school, wale watu wamechangamka at all times, unaona, something of the sort. So mi nikaambiwa tulichoma shule, tukachinja mpaka ng'ombe za shule, tukachemsha na box. So ikakuwa a very big story, mpaka ilikuwa kwa radio. In fact, yeah, ilikuwa kwa radio. I was expelled, nikatoka shule. So that thing tortured me in a way that mpaka nikafikiria nimefukuzwa shule juu ya bangi na sivutangi, mbona nisiingie kwa hii bangi? Unaona, nikaingia into drugs. Sasa hapo ndio ilikuwa worse, worse.
Kwa, ni kama hasira ndo ilikufanya, ile hasira ya kusingiziwa, sasa acha nifanye ya ukweli sasa.
Sasa unajua hasira alafu ume lose hope kabisa. Hii ni matter na hope. Unajua whenever you have lost hope, hakuna kitu huwezi fanya. Uki lose hope na maisha, hakuna kitu huwezi fanya. So nika lose hope, nikaingia into drugs, nimetumia bangi, nimetumia kuber, nimetumia mafuta ya ndege, nimetumia miraa, Chavez.
Eh?
Pia mafuta ya ndege inatumiwa.
Eh?
Yeah, the school that I went in, I met sasa watu wako deeply into drugs. And that's where nilipata kustart my drug addiction in Form 2. Unaona? Hapo ndo nilianza officially juu nikifukuzwa shule, I was expelled somewhere in September, Form 1, in Form 1. So in Form 2 nikakuwa sasa deep into that drugs. Nikaingia into kwa shule, nikapatana na wale sasa ma bad boys, wale wanajua wale wenyewe sasa unajua wale ni drugs kabisa imewaingia.
Wale wenyewe sasa.
So getting into those groups, my first time nakumbuka nikitumia drugs, it was so funny in a way that tulikuwa tumekaa kwa field, nikaambia wase hii kitu inatumia ngoaje? Si wakanipea, wakaniambia unataka kujaribu? Nikamwambia nataka kujaribu.
Hapo wanakuchocha kweli kweli.
Wanakuchocha, nikamwambia hata utasikia ukiwa high nini. So from that point vile tumekaa hivi kwa field, walinipatia, unajua inaenda chain, inaenda chain, wanasemanga ni chain. From one chain to mnapokezana.
Mnapokezana.
And kuvuta hivi, unajua the first thing I felt, nilikuwa nasikia nikaa naenda juu na nimeketi chini. Nasikia nikaa naenda juu. Alafu sasa ujinga ni gani? Naambia wase mimi ninaenda juu guy, we ninaenda juu mpaka ninaanza kulia. Wao wanacheka instead ya kuni consult.
Unaona kama kukusaidia.
Sasa mimi naona naenda juu na nimeketi chini. Wanacheka, wananiambia ni nini shida na umeketi na wewe hapa. Ndio nikakuja back to my senses, nikaona haya hii kitu inakuanga na isolation. So that ka feeling nikasikia yenyewe, yes, nilisikia niko juu, but what if I take it another perspective, nisikie niko sawa, hakuna stress.
Ukajisema uko sawa, ukapata motisha zaidi ya kuendelea.
Nikasikia sasa niko sawa kabisa.
Haya mtazamaji, ni Usasa na Dini siku ya leo ambapo niko na John ambaye John alikuwa mraibu wa dawa za kulevya, na kama ulivyoanza kusikia maelezo yake ni kwamba alianza na mapema, na hasa kilichomsukuma yeye kutumia dawa za kulevya ni ile hali ya kusingiziwa kwamba umefanya makosa ili hali haujafanya. Kwa hiyo ile hasira inakufanya unaona kwamba kwa nini nisifanye basi, mbona nifanye nione kwamba itakuwa namna gani. Na hivyo ndivyo ambavyo alijitosa katika dawa za kulevya. Lakini katika maongezi yake ama tunavyoendelea kuzungumza, utagundua kwamba baadaye aliamua ama alikutana na watu ambao walimsaidia kubadilika, na zaidi pia atatueleza mengi kuhusiana kwamba ni kwa nini vijana ambao wako ndani ya kanisa wanajiingiza katika dawa za kulevya. John, halafu baada ya kusikia sasa hali hiyo, nini kilikufanya kwamba ukaendelea kutumia hizo dawa za kulevya?
Yes. That ka feeling unasikia inakupeleka in a mode that unasahau everything that you ulikuwa inakusumbua kwa akili, you feel like you are free. Yani unasikia tu mwili imejiachilia, imelegea tu yenyewe. So that ka feeling inakufanya you forget everything, you are in your own world, unaona.
You are seeing vitu in a funny way, so inakumake happy, like unaweza ona inzi kama helicopter inaenda, unaona?
Unaona vitu ambavyo si halisi.
Unaona vitu hazi huko, unaona vitu kama hizo. So from there nikaendelea kutumia drugs. Nilianza na bangi, bangi ikaingia ikaingia. Sasa in the same same group walikuwa wanatumia sasa every kind of drugs. Sasa tulikuwa mpaka tuna sneak kwenda kutafuta hiyo bangi Chavez, ile ugoro ile wazee wanavuta. Sasa si tunaweka kwa lips in a way that steam inapandia kwa lips kwenye veins ziko, unajua zimebulge nje kabisa. So ukiweka kwa veins hapo, veins zinatembea na damu, so utakuwa una feel uko high. Kuna time mpaka lilishikwa, I was expelled from that school again.
Mara ya pili sasa, ikiwa mara hii sasa ni ukweli.
Mara ya pili. Yeah, sasa hii mara hii ya pili ni ya ukweli. So I was expelled. Nikasema, ah, this life ya shule kwani ndaishingi nikifukuzwa? So that's when nilipotoka nikasema mi sirudi shule. Nilikuwa nimekataa shule, nikasema wacha nikae hivyo.
Wakati huo una miaka mingapi?
Well, that year I was informed to around 16 years of age. Yeah, nikasema me I've quitted school. Nikaingia nikasema wacha nifanye mjengo ama ile kazi ingine. Si kuna watu wanafanya kazi na hawajasoma.
Wazazi wako walichukulia vipi hiyo wewe kufukuzwa shuleni ukizingatia kwamba wewe ni mtoto wa mchungaji, umelelewa kanisani? Uliwaeleza wazazi nini kimefanya kufukuzwa shuleni?
Okay, at first they were very bitter because wanasema kurudia kosa, kufanya kosa si kosa, kurudia ndio kosa.
Kufanya kosa si kosa, kurudia.
So it made them so mad.
Maanake umerudia mara ya pili.
Nimerudia mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa a faking, but this one I had to confirm it. Reason being hope. Hii maongele yote we are talking, reason being kuwa ni hope, lack of hope. Hiyo lack of hope, unakosa mtu wa kuongelesha umwambie hii kitu mi sikufanya, I didn't do it, niliekelewa, but they won't understand. Mwalimu akisema ni hivyo ni hivyo. Unajua huwezi jiconsult, watafuata kenye mwalimu anasema.
Kumaanisha kwamba wazazi mara ya kwanza ulivyofukuzwa shuleni, wazazi pia waliungana na walimu wako bila kutaka kufanya utafiti, upelelezi, wakaanza kukulaumu na mambo kama hayo.
Hawakutaka kufanya ya walinilaumu wakasema okay, in fact I was told mi ndo ring leader. Jo ile kukataa, nilikuwa very firm, nikamwambia mi sijui anything, nimeingia form 1, I don't know anything. Wakaniambia no, you are first, you are the ring leader, wewe ndo ulianzisha hii mambo yote, wewe ndo ulipanga mambo yote. So I was how I coordinated mpaka form 4, unaona, nikaambia nimecoordinate, nimeinfluence form 3, form 4. So ikakuwa ni kitu imenitocha, nikasema oh, so ndo hivyo. Nikaingia high school mara hiyo hiyo.
Hebu niambie, baada sasa kuona kwamba utaingia kwenye mambo ya mjengo na kuacha shule, maisha iliendelea vipi? Na je, uliendelea kutumia hizo dawa za kulevya?
Okay, at first nilipotoka nje I continued using drugs. Nilitumia, I was using to an extent ninge, okay, I could lose my life. But ilifika a point we went to a certain family gathering. That's when I met Mr. Talent. Mr. Talent mi hata sikuwa namjua, mimi nilitiwa tu nikaambia ongea na huyu jamaa. So mi sikumjua, I don't know where walimtoa, but the moment tulikaa naye chini nikaona yeah, so he's the right guy. Tulipata naye sasa nikiwa form 2, he's the right guy. Nikamwelezea shida yangu, nikamwelezea. At least ukiwa na mtu you are open,
Unaweza funguka kwake kumweleza.
una reveal, unajireveal mwenyewe mashida zinakukumba, vitu unasikia mauchungu uko nayo, ukiongea na mtu inatoka.
Hebu turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Kama wazazi ama jamii kuna uwezekano wote wawe wanachangia mtu kujiingiza kwenye hizi dawa za kulevya?
Okay, kwa wazazi kwenye wanachangia, I cannot say directly in a way that wanakugombeza, hawataki kukusikia the other side of it. At least parents, you should kill the bridge, hiyo bridge ya mzazi na mtoto. You kill the bridge in a way that unaweza ongea na mtoto wako, you be free to your parent, to your children. Sio kila wakati amefanya makosa you are not you, aukai chini ku reason the second ya pili, umsikize tu, usikie kenye anasema, what led him to do this.
Kumpa nafasi naye kujieleza.
But for me the parents were so bitter. Community ilikuwa imeninyoshea kidole, family wameninyoshea kidole, wanajua mimi ni spoiled child, sina future, na nikaichukulia hivyo.
Yule mtoto mwenyewe, kila mzazi anaambia mtoto wake sitaki kuona na John.
Sitaki kuona na John. John ni mbaya, ule kijana ni mbaya, unaona? So kila kidole ilikuwa inaninyosea in a way that hata tukiwa in a family gathering, tukiwa family gathering, unapata your cousins wanajiexclude na wewe, unajipata you are isolated, Umekaa peke yako, in a way that mzazi wake wakitoka kwao alimwambia mkienda family gathering mjichunge na Johnny, sitaki kuona mtu na Johnny, unaona?
Johnny, usimsogelee. Haya, wazazi ni changamoto kwamba ndio watoto wanakosea, lakini je, tuna muda wa kuwapa watoto pia nao kujieleza upande wao wa hadithi kwamba mambo yameenda namna gani?
Yeah.
Ama basi wewe tu mtoto wako anapokosea ni kumgombeza, kumpa adhabu pasina kumpa nafasi. Huenda tunaingiza uchungu ndani yao ambao unaweza wafanya kuingia katika mambo ambayo hayafai, kisha basi mambo yaharibike kabisa.